Hivyo, but akili zingali kule kabisa.
Kwani ni nini ambaye alifanya ndo bado akili yako ikarudi huko kabisa?
Okay, swali inafaa iko hivi Yvonne, ni kitu gani hicho mnafanyiana sahihi chenye hampewi kwa ndoa zenu?
Eh.
Hakuna kitu kingine strange, ni kale tu kalove venye Tricky umesema last, kuna watu wa 8 years na 9 years walioana walirudi hivyo marriage.
Eh.
Hiyo kitu ndo ingali ndani yangu, yaani nimefeel tu kumpenda kabisa,
Oh. Kamekataa kabisa kutoka.
amekataa kabisa kutoka.
Na mmekutana mara ngapi mkacheza kale kamchezo?
Tangu tupatane tumepatana tu mara moja hivyo.
Na bado unahisi kwamba uko na ile kiu.
Ya kukutana na yeye. Saizi ni kucommunicate tu kwa simu.
Habi wako amenotice kitu?
Anaona changes, ana complain changes, but sasa sijakuwa open kumwambia tuko hivi na hivi.
Sasa mam,
Hey. 8 8 years.
changamoto sasa hapa iko wapi? Wewe una uzito gani? Hebu sasa wewe tueleze sasa wewe. Kwa sababu
Sasa mimi na feel kuwa na yule mwingine, nataka kuwa na yule mwingine, na venye nitatoka kwa ndoa yangu ni tena na feel na hapana, haifai hivyo.
We, Yvonne, hapana. Wewe Yvonne umekaa chini vizuri ukafikiria maisha yako na ndoa yako ya miaka 8, ama ni hiyo tu mwahia karafu ka kitambo inakusukuma?
Nimekaa chini nikaifika, naona tena ni vigumu kuivunjilia hivyo, na pia yule mwingine na feel nampenda. Sasa I'm just confused, sijui
Na mtoi utamwambia baba ako wapi na huyu ni baba mgani?
na nashindwa, ndio nimepiga mnisaidia advice.
Yvonne, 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 now let's be serious. Yvonne, first of all, ni makosa imetendeka, mama.
Ah, tukue serious sasa.
Ni makosa kwa sababu hapa kuna kutoka nje ya ndoa.
Na si ndoa moja Chris. Pande zote.
Na hii makosa ambayo imetendeka inavunja zaidi ya nyinyi watu wawili. Inavunja zaidi ya nyinyi watu wawili kwa sababu at the end of the day pale kuna watoto wako, kuna mme wako, kuna familia yake, kuna familia yako. Sijui kama ushaelewa hiyo. Haya, tutoke pale.
Yeah.
Yule jamaa ako na mke wake, maskini mke wake hata hajafanya chochote, ako na watoto wake, ako na familia yake.
Ah, imagine.
Sijui kama umeelewa hiyo picha.
Yeah.
My dear, hii tamaa ama love ya kitambo, jamani, it is going to cost a lot and hurt so many people.
Mbona sana sana.
Sijui kama unanielewa pale mama.
Naelewa.
Na you see, ndio sometimes hii inaweza kaa moto, wanasema hii moto mpya inaweza kusisimua kidogo, lakini what we need to ask ourselves, mom, is it worth it?
Wa
Yeah.
It's not, it's not.
haiwezi.
Na unajua, by the way, wanasemanga pia love is a choice. If you purpose, unasema mimi I'm choosing to love my husband, huyu ndo niko na yeye, I choose to love him.
Mwenye niko na yeye
Wallahi billahi mam, itarudi, itarudi. Keti chini na mme wako, mjaribu kurudisha ile moto. Sote kwa ndoa watu fika huko. Hata mimi nishafika kwa ile wakati ambapo nahisi ai, mapenzi hapa mbona imeisha. And that is why huwa on advice wanasema tafuta mtu ambaye ni rafiki yako wakati ambapo mapenzi itaisha, kwa sababu huwa inaisha, angalau mnaendelea kuwa marafiki. Nataka tu tupokee labda maoni ya watu wawili watatu, sikate mam, maoni ya watu wawili watatu, alafu tuendelee kusonga mbele, tufunge tu sasa hivi, sawa?
Sawa.
Msikilizaji, sijui kama umesikia, ndo hali ilivyo hiyo, na labda kama una maoni yoyote ungependa kusema chochote, na kupa nafasi
Chris. Hapa hakuna maoni. Maoni ni moja.
ama advice yoyote,
Huyu Yvonne aache utoto bwana, akae na bwanake. Hivyo tu. Hakuna story ingine.
0733 936 000 ama 0700 936 000.
Ai.
Nasi naomba tu kidogo tu consult na madaktari wengine,
Madaktari gani? Hakuna daktari ataleta maoni ingine hapa.
wacha tuongee na madaktari wengine, labda pia wamewahi pitia ugonjwa kama huu.
Iko hii ugonjwa sana.
Hii ugonjwa ipo sana. Hebu tuone hapa. Hello Milele FM, good morning.
Hello, Milele FM.
Ye baba, nashukuru baba ye.
Baba is morning. Yeah.
Naongea na nani?
Omwami Silas wakati Embakasi.
Karibu Wanders,
Ah, bro, hata ushamaliza, umepeana advice nzuri sana kwa huyu mrembo.
Ndio hiyo.
tufungie hapo.
Aende atulie chini, afikirie vizuri because conflict is going to cost a lot. Atulie, atulie, atulie. Okay, hii ni ngumu lakini ushamaliza baba. Wewe ushamaliza hiyo hiyo, hata nilikuwa nataka kukwambia hiyo. Hiyo iko tosha hiyo.
My dear Yvonne,
Yeah.
nataka ufanye kitu.
Mhm.
Nataka to delete namba ya huyu jamaa.
Mm.
Block huyu jamaa, delete namba yake kwa sababu jamani, 8 years it's not worth it to just throw it down the drain, mom.
Mhm.
It's not.
Mm. Mhm.
Na kuna msemo ambao husemwa, na hii mimi nakwambia wazi, mwanaume hauwezi wacha mke wake.
Mm.
Hata kama ndoa iko aje, atatoka huko nje afanye ujinga wake, lakini
Mm.
Bado.
hawezi wacha mke wake. Asikudanganye kwamba atawacha mke wake, hawezi. Mimi nakwambia hawezi. Mimi niko kwa ndoa na nakwambia kama mwanaume siwezi, na yeye hawezi.
Mm.
Atakuharibia kwako, alafu arudi kwa mke wake, na wewe utakuwa umesambaratika, umebaki kivyako vyako.
Yeah.
Delete namba ya huyu mtu, block na concentrate on your marriage, mama.
Mhm. Mm.
Are we together?
Yeah.
Shukran.
Asante.
Na ndo hali ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Jamani, kabla sijafunga hali ilivyo, hata nilikuwa nimesahau kwamba nafaa nikupe hela. Kidogo hali ilivyo imeni.